Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Esma Platnumz pamoja na MSIZWA, huyu ni mke na mume. Unaambiwa kwamba sasa hivi hakuna tena ndoa.
Watu walikuwa wanasema kwamba yana muda basi, mtadumu basi watu na najua watu maneno ya watu ni mabaya sana. Unajua mtu anakwambia kwamba hatafikia hata miezi miwili, alafu mtu anaongea kama vile kweli ana
Acha ndugu yangu. Haitafika hiyo ndoa yenu, haitafika hata miezi miwili. Na kweli yani miezi miwili mitatu chali.
hata miezi miwili. Miezi miwili mitatu tu ngoma imeshaisha. Wakina Mange wasema hivi, unafikiri itafuata mwakani?
Ila kumbe Mange Kimambi sasa hapa anaanza kuaminika sasa.
Unajua hii ndoa aliongea watu wengi sana. Mimi tunakufahamu wewe Esma. Hata yule mshikaji ambaye alisema kwamba hivi wataachana tu, alimwambia Diamond akasema hivi, wakamwambia akasema kwamba hivi na wakiachana ataolewa tena dadangu, na ndoa itakuwa kubwa zena na sare na tabu tabaki pale pale kwa nyie ma haters. Sasa unaona kweli ndugu yangu, hata miezi kadhaa tu hivi, hata mwakani ambao walikuwa wamesema mwakani haitafika, haijafika bana.
Haijafika bwana. Mwezi huu mwishoni na hadi mwaka huu mwishoni.
Ngoma imeenda kupiga.
Kitu kimeisha mwaka huu mwishoni. Yaani wameoana huu mwaka mwishoni, kitu kikafa mwaka huu mwishoni.
Yaani alafu na ukija kuangalia ilikuwa ni ndoa fulani ya gharama.
Ndoa fulani classic sana.
Yaani classic sana, wakina Mundo walitoa mapesa, wakina Mama Dangote wananunulia mahati ya nyumba, wanakabidhi nini, vitu vingi tofauti tofauti.
E bwana, tunakwambia hivi tukiwa na uhakika kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi unaambiwa kwamba ndoa si ndoa tena, ndoa imegeuka kuwa ndoano. Esma Platnumz tunakumbuka kwamba juzi hapa aliweza kufanya interview na kuweza kukiri kabisa kwamba ndoa yake ipo katika patashika nguo kuchanika, piga ni kupige, mwaga mboga ni mwage ugali. Ndo ndoa ilikuwa hapo bwana, kwenye hizo engo.
Ilikuwa yani inapumulia mpira.
Sasa Esma akasema kwamba na tatizo kubwa ambalo litavunja ndoa yake ni mume wake huyo ambaye ni MSIZWA kulimbukia ustaa.
MSIZWA. Akataka naye awe maarufu.
Akataka naye awe maarufu.
Lakini kabla hawajafunga ndoa alikuwa ni mtu ambaye yuko tofauti kabisa. Ukimwambia njoo tupige picha, anajiweka pembeni.
Kweli staki.
Unaona, anakataa. Kwa sababu mwanaume nampenda sana, yani hataki mambo ya show off yani, kama tupige picha ni ili iweje.
Ya mshofu na nini. Lakini baada ya kuwekana ndani ndio hivyo mambo yakabadilika.
Mambo yakabadilika.
Sasa Esma ameweza kuposti hapa video ya bwana harusi na bibi harusi wakiwa wanafunga ndoa.
Okay?
Ni watu wengine tofauti na wao, au sio? Alafu hawa watu walikuwa wanacheza.
Kwa mbwembwe zote.
Lakini mtu ambaye anaonekana kucheza sana ni bwana harusi.
Alikuwa na mzuka hatari.
Alikuwa na mzuka hatari, lakini vile vile bibi harusi si haba.
Naye pia alikuwa anacheza.
Alikuwa na anacheza. Sasa Esma akaja akaandika kwamba tatizo tunapaniaga sana ndoa, ndio maana hazidumu, mwezi mmoja tu chali. Tatizo
Tunapaniaga mno ndoa.
ndoa. Ndio maana kwa maana hapa anamaanisha kwamba tatizo familia ya Diamond na familia ya MSIZWA mlipania mno ndoa, au familia ya Diamond huenda ndo walipania zaidi, au wenyewe wahusika huenda walipania zaidi, kwa sababu akina Diamond walitoa mapesa ya kutosha.
Au wenyewe wahusika, mke na mme, walikuwa wamepania sana.
Mama Diamond alifurahia vya kutosha kwamba mtoto wake ameolewa na nini.
Vitu kama vile burudani.
MSIZWA pia akina Bobo wakatoa pesa za kutosha, kwa walipania.
Walikuwa wamepania.
Ndio maana sasa ndoa yake haijadumu. So anasema kwamba tatizo tunapaniaga sana ndoa, ndio maana hazidumu, mwezi mmoja tu.
Chali. Da.
Kwa kweli ni ujumbe fulani hivi ambao ukiutafakari maana unaona hapa kabisa ndoho nali hapa Wasukuma anasema kwamba ndoho ndoa.
Ni hatari sana. Hamna ndoa tena hapo hivi.
Ndoho ndoa.
Da, si hatari sana.
Sasa baada ya kuongea hivyo, kwa kweli komenti za watu hapa ni nyingi sana, nyingi mno.
Kila mtu anatoa la kwake kwa sababu walikuwa wanawategemea.
Huyu hapa anasema kwamba si kakako kazoea kucheza na madada za watu, basi na wewe utapitiwa na kuachwa.
Kwa tena kesi imerudi kwa Diamond. Kwa sababu blaza kazoea kufanya hivi vitu kama hivyo na inapita mle mle.
Kwa laana.
Sasa Esma si mkubwa, maana yake Mondi unakuta Esma kaanza haya mambo kabla hata ya Mondi. Mondi bado kadogo. Yeye ni mkubwa yule, kwa maana yake wasimhusishe Diamond.
Huyu hapa anasema kwamba jamani waja. Kwa hiyo kakake angetulia na wanawake na Esma angetulia kwenye ndoa. Hiyo sio swala la sababu bwana.
Sure.
Hiyo sio sababu.
Sio sababu.
Sio sababu ya Esma kuachana. Kwa sababu kwamba kweli kabisa zinaa ni deni lisiloisha na malipo yake ni hapa hapa duniani. Yaani utalilipa kwa ndugu zako au kwa kizazi chako. Allah atuepushe na zinaa.
Zinaa ni deni.
Watu wanatoa maoni konki.
Huyu hapa anasema kwamba kumbe ndo Esma unajua leo. Alafu wengi kwamba alafu wanga wengi sana, unacheza na macho ya wanga, ukute mchawi anakujua na alikuja kwenye harusi yako, na wakati watoto wake hawajaolewa hata mmoja, alafu uone anafunga ndoa kwamba okay, anasema kwamba mchawi alikuja na kwenye ndoa yako, alafu watoto wake yeye hawajaolewa hata mmoja, alafu aone wewe unaolewa, lazima apite na wewe.
Hawajaolewa hata mmoja. Alafu kabisa. Ndio hiyo maneno ya watu sasa, yani ndio hayo maneno yanapokuja kutokea. Kwa sababu wanakuwa wenye chuki.
Ndio maana unasikia kwamba unafikiri basi watadumu. Hamna kitu.
Yaani kumbe kujionyesha mnafanya kitu kikubwa wakati jirani yako hajaolewa, yaani mabinti zake wapo. Ukuta kuna watu wengine wana wivu, wanaumia sema, yani kweli kaolewa mimi, yani watoto wangu bado wapo tu, basi mwaka wa pili. Kwa hiyo unajikuta wanaona wivu.
Huyu hapa anasema kwamba pole sana mwali wangu, kwani wewe ndo wa kwanza kuolewa shoga yangu. Kaolewa mama Dangote kwa baba Diamond kaacha, na bado kaachana na yupo na Uncle Shamte. Anasema kwamba shoga, jilie raha tu, Mungu akupe nini, stress za nini? Mtu upo kwako unakula unashiba. Anasema bibi wewe, kwani anasema kwamba kwani okay, anasema kwamba kwani alikukuta unadanga? Huyo naye mwenyewe alikukuta upo kwako umetulia. So anasema kwamba sio sababu ya kutopata mwanaume mwingine, so utaolewa.
Wanamshauri.
Anamshauri kwamba kula raha, si upo kwako unakula na kushiba.
Kwa tena ataolewa, lakini Esma alisema kwamba
Lakini sasa tukumbuke kwamba mwanamke hata kama anakula na kushiba, mwanaume ni lazima.
Okay.
Ndoa ni heshima.
Alafu useme Esma pia kwenye ile walipokuwa wanasema ask me a question, alisema kwamba vipi ukiachika tena unaweza kaolewa, akasema sidhani, akakataa. Kwa maana yake anaweza asiolewe tena kwa ndoa.
Alikataa.
Alikataa. Alisema kwa maana yake kwa labda arudi kwa alikotoka.
Arudiane na Petimani.
Lakini tena sio maneno ya watu. Mlisema hivi, umejirudisha mwenyewe.
Watamsema Petimani ila.
Petimani atachukua point.
Yaani kuna Petimani si ataonekana mdhaifu kwamba ina maana yeye alikuwa anasubiria ndoa ivunjika achukue tena, hataki ku move on.
Peti atachukua point. Na ndo amchukue wote sometimes wote wataongewa. Kila mtu atakuwa anaongea kwa ngo yake. Si ulisema umeolewa sina na nini na kaka akasema hivi na hivi.
Kwa hizo pointi za Petimani.
Mbona za point za Peti.
Okay.
Mbona sio umejirudisha kwake? Ndio maana Peti alisema kwamba hakuna mwanaume yeyote kuweza kuishi na Esma. Ila na yeye mwanaume alikazia kitu hapo ambacho tunazidi kukiona kwamba hakuna mwanamume ambaye atakuja dumu na Esma. Hakuna. Nikasema sasa Peti mbona ameongea maneno kama yale, lakini kweli tunaona miezi kadhaa tu
Sasa kwamba mimi naona tuwe mvumilivu, maana siku hizi MSIZWA ana hela nyingi mno zinamchanganya.
zinaongezeka.
Ndio maana mzee yuko kwenye baa nini mke, alafu inawezekana hii pia ikawa ni sababu ya Esma pia kuvunja hiyo ndoa yake, kwamba yeye analazwa hospitalini alafu mwamba yuko anashika watoto wazuri.
Anakula burudani. Kwa nini? Yuko busy, okay.
Anashika watoto wazuri nini unajua?
Inawezekana. Kweli inawezekana kabisa ikawa ni sababu pia. Lakini hatujui ya ndani mengine zaidi na zaidi, kwa sababu kama yeye alisema kwamba mambo ya simu sini, lakini simu ni issue ndogo sana. Kwa mfano alikuwa anatoa sababu ile kwamba anakuwa yuko busy sana mitandaoni. Ni sababu ndogo sana ya kuongeleka. Labda kuna vingine ambao
Huenda Esma pia alitarajia labda atamshika MSIZWA nini, atakuwa yeye kama yeye nini unajua, lakini MSIZWA labda anaonekana yuko South kila siku nini, labda anagawa zamu na Esma labda anapata zamu ndogo.
Mange Kimambi alikwambia kwamba hakuna mtu hapo, waulize tu, muulize hata mke mdogo ambaye ni mke wa pili anajua hakuna mme. Nikasema mambo haya wakina Mange wanajua wapi taarifa hizi? Wako moto.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.